Naitwa Baba P, babake na Levo kutoka 7 Media. Mi ni CEO, lakini this time around niko Marekani na hapa nilipo panaitwaje?
Mwanangu nimekuja Pennsylvania.
Pennsylvania. Pennsylvania.
Yeah, Pennsylvania. Unajua umekuja first time to America.
America. Hey, to America.
Unasema sasa unabidi kuna lugha unabidi ujifunze. Kwanza cha kwanza ni Pennsylvania.
Pennsylvania.
Watu wanasema Pennsylvania ukilitamka kama lilivyo, lakini Pennsylvania, relax.
Ni like Pennsylvania.
Sema yes.
Utatepeta sana, mwisho wa siku utaonekana umepididiwa.
Hii sehemu inayokaa ina unaweza kama mpilidiwa. Hamna, unalegeza Pennsylvania.
Pennsylvania. Ah, yes. Pennsylvania. Yeah, yes.
Ehe, yeah, hiyo ndo PA aka PA panaitwa.
Huku lakini ukiangalia bana, hebu onyeshe mazingira. Ukiangalia mazingira ya huku kwa mtu ukimwambia kama uko Marekani, akiangalia mazingira haya anaona ni sehemu zile za kujitenga kidogo. Ni
Yeah, huko ni kijijini. Mimi napenda kujitenga. Maisha yangu mimi kujitenga.
kwa huku ni yani, hii ndo hapa ndo kijiji cha Marekani. Hebu angalia hichi kijiji cha Marekani, nyumba zake.
Kijiji. Yeah, hichi kijiji yani kama wengi population ya huko watu wanaokaa wengi wameretire, wengi ni watu waliotoka jeshini, watu hawataki majumba makubwa makubwa, wanataka vitu vidogo vidogo, ndo huku yani.
Yeah. Ah, watu walioretire. Ah, okay.
Yeah, lakini ni sehemu ambayo pia
Lakini kuna nyumba zinauzwa huku.
yeah, nyumba zinauzwa hata hapa kwetu hapa nyumba zinauzwa. Hii nyumba nimechukua, nimenunua.
Umenunua.
Eh.
Kama nyumba zinauzwa kama shilingi ngapi huku? Ah, dola.
Ah, sasa inategemea kwamba hii nilinunua nyumba huko Pennsylvania ni gharama kidogo.
Inategemea na nyumba.
Hii ilikuwa ni 350, 359. Dola 359,000.
Dola 359,000, yes.
59, yeah.
Kama milioni 900 hivi za Kitanzania. Milioni 300 ni kama milioni 900 kwenda kwenye milioni 800 kwenda 900 za kibongo bongo.
Yeah. Bwana mimi sijui hizo mwanangu.
Yes, hiyo nakupigia sasa hesabu ya kibongo bongo.
Hizo naweza kuona kwa unanipigia kibongo bongo sasa hapo unazingua.
Yeah, sawa. Mimi moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha sana ni kukuona uko hapa na unaishi na familia yako, una watoto wako na mke. Kwa nini hukufikiria kuoa mzungu?
Ah, unajua sijui nikwambiaje ndugu yangu. Kwa hiyo unajua
Kuna muda nilikuona una mke mzungu, sio ilikuwa ni mzungu, sio ni Marekani. Ilikuwaje? Nipe story kidogo. Mtu wa maana kabisa.
baba, kwa hiyo wewe ulichimba yani.
Mimi si mtu wa kuchimba.
Ah, bwana, unajua maisha yanabadilika ujue. Yeah, mke wangu ako mjini Marekani mzungu. Maisha yanabadilika kwa hiyo maisha yanabadilika in general na huwezi ku complain vitu vinavyotokea kwenye maisha. Unajua kila mtu ana challenge zake kwenye maisha, umeshaelewa?
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni vitu kama familia vile vikuenda vizuri.
Baadaye mkabidi mtengane, so ukarudi katika mke wako wa Kitanzania na ndio uko naye mpaka sasa hivi, mnaishi naye mpaka hapa sasa hivi.
Yeah. Utamaduni ukarudi hapa hapa fresh yani.
Wewe ni mwanajeshi, yeye anafanya kazi gani?
Yeah. Ah, yeye ni nurse.
Anafanya kazi hospitali.
Yeye anafanya kazi hospitali yani.
Bana, wamejipata ndugu yangu.
Ah, bana kidogo tu bana. Mimi si unajua nyumbani kwa daktari. Sasa ni da.
Sasa hivi
Saizi maisha yanabadilika, ndio maana nakwambia maisha yanabadilika. Ukiamka hivi unaweza ukaamka maskini kesho
kwa ajili
tajiri. Ukaamka tajiri kesho maskini.
ukaoneka kapuku.
Marekani kweli, haki ya Mungu nakwambia. Unaamka Marekani tajiri. Tajiri una tajiri una kesho yake unazalila Amerika.
Tajiri. Tajiri. Tajiri alafu
Unaweza ukatokea hivyo watu wanazana kama wewe. Ulitamani sana kuja Marekani.
Yeah, that's true.
Na sasa hivi unafanya nini?
Yeah, niko Marekani.
Unavuta pumzi ya Marekani.
Yes, ya Marekani. Yeah.
Pumzi aliyotupa Mwenyezi Mungu.
Yeah, hapa Marekani.
Hakuna kipya.
Yes.
Lakini kufika na kufanya nini, watu walisema hautakuja, hauta nini, lakini umefanya nini?
Yeah. Mwanangu nimefika.
Umefanya nini?
Nimetoboa. Na umetoboa.
Umestep mbele.
Bwana, moja kati ya watu ambao walinipa moyo sana wakasema, Baba Levo utakuja Marekani na mimi nitakualika, mimi ni mwanajeshi na nitakualika kama mwanajeshi, na ubalozi wakiona barua yangu kama mwanajeshi wata respect na watakupa nafasi.
Usiangalie.
Na ni kweli, na barua yako nikwambie ndio imenisababisha mimi nimekuja, nimefika hapa Marekani. Sikuwa nikiwa barua na mwaliko na mzungu wala nani.
Yeah.
Barua yako kuniambia bwana mwanangu njoo na kila kitu, umenipa address na kila kitu mpaka nimefika hapa Pennsylvania.
Yeah. Pennsylvania.
Pennsylvania.
Yes. KPA. Ah, sio PDIDDY again.
PA.
Naona saizi imeenda level saizi. Lakini unajua ndio maana kitu tunasemaga supporting.
Yeah. Yeah.
Mimi nawaambia watu hata kama washikaji, nawaambia watu wengine Watanzania ndio hicho sababu tuliokuwa nayo sisi. Supporting ya kwetu sisi, kupeana support sisi wenyewe, support kama support hatuna. Mimi Baba Levo nilikuwa sikujua.
Yeah, that's true. That's true.
Lakini tumefahamiana kwenye media, tumekuwa washikaji, tumekuwa kama ndugu yani.
Yes. Shikaji, yeah.
Tukawa tunaongea sometimes, uko bored unanionyesha uko wapi, una hang vipi na nini, na mimi nakuonyesha vitu vyangu na nini, huku mishe zangu na nini.
Yeah, that's true. Yes. Yeah. Yes. Mishe zako. Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo kumsaidia mtu, kwanza maana ya media ni nini?
Media, kazi ya media labda uzungumzie. Kazi za media ni kuelimisha, kufundisha na kuburudisha.
Sambusa zimeshaiva?
Mtoto wake anasema sambusa zimeiva pale.
Zimeiva. Tengeneza chutney. Put the chutney, put the chutney bwana ni sambusa.
Bwana, umekuwa na mtoto mkubwa bwana.
Bwana bwana ukubwa bwana.
Miaka 21.
Miaka 21.
Sasa hivi unaanza kupata wakwe wazungu.
Ah, nategemea.
Itakuwaje? Utapambana nao?
Mzalamo iko vipi? Iko fresh?
Bwana, tuendelee bwana huku.
Sasa lazima wageni wajuane, tuendelee basi.
Tuendelee bwana. Wanajeshi wa Marekani. Bwana, hebu ngoja ngoja ngoja.
Ah, lazima. Tuende.
Nikwambie tu ukweli. Mimi hamna kitu ambacho kinanifurahisha kama kukuona umeweza kuliutumikia jeshi la Marekani, US Army.
Yeah. Hebu vai kwanza mheshimiwa.
Hii ndo nini? Ndo Army.
US veteran.
Ni US veteran.
Veteran. Vai hiyo VA, yeah, umeona kitu mwanangu.
VA. NDA bana, mimi kichwa changu ni kikubwa.
Oh, mwanangu una bichwa bonge la kichwa.
Mimi na bonge la bichwa wewe wewe.
AK mapua.
Right. Umeona bana?
Ah, tuanze, mimi napenda kumtania jamaa.
Yes, nitakuwekea picha za mwanangu akiwa amevaa magwanda, akiwa yuko kazini, akiwa anafanya kazi zake kwa mapambano.
Lakini hamna mtu yote asiongee hilo jina. Yeah.
Naomba uniambie, katika jeshi la Marekani tunajua huwa linafanya operation zake nchi mbalimbali katika duniani.
Yeah. Ndio.
Niambie sehemu gani ya hatari ambayo ushai kwenda kama mwanajeshi wa Marekani na ukakutana wajomba wanapeleka moto kweli kweli?
Kwanza kikubwa watu kuelewa kwamba utakapokuwa sehemu yoyote nje ya nyumbani kwako ni sehemu ya hatari.
Yeah. Okay. Okay.
Utakapokuwa nje ya nyumbani kwako uko hatarini.
Uko kwenye hatari. Eh.
Kwa nini nakwambia? Kwa hiyo kadri muda unapozidi kwenda ndo hatari inazidi kuongezeka.
Okay.
Kwa hiyo kimkubwa mimi naweza kukwambia nitakapozivaa zile nguo, sawa, nitakuwa niko proud, lakini siwezi kujua ni muda gani nitaitwa, ni muda gani orders zitakuja kutoka kwa rais, amiri jeshi mkuu, tutapewa na tukaambiwa tuende sehemu fulani kwenda kufanya nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nakwambia sehemu zote ambazo nimeenda sehemu moja South Korea, hiyo sitaka nisahau, ndo ninatoka jeshini fresh nikapelekwa South Korea, sehemu moja inaitwa DM South Korea kwa kipanki.
South Korea. Kwa kipanki.
Hakuna kuvaa suti, hakuna kunyoa style kama ya kwake.
Uliingia mle ndani?
Mimi nilikuwa kipindi hicho nywele zilikuwepo, nilikuwa nimegonga ile, nikamwambia jamaa pige hivi ile. Unajua ile hapa nywele zimeisha sasa, mambo
Zimeisha, kipara kimejaa kuja. Veteran sasa hivi.
Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa na afro, nikuonyesha hata zile picha. Sasa kwa nipige ile pale.
Utanitumia hizo picha za
Lazima nikuoneshe yani nilipiga ile box, nilikuwa napenda box kweli yani. Jamaa akaniambia mwanangu kata hiyo nywele, nikamwambia skati nywele. Nikamwambia skati.
Ukiwa kwa kipanki mle mle ndani.
Kwa kipanki mule mule ndani, na alisema hakuna mtu akunyoa kama mstaili wake. Kwanza cha kwanza, mimi najivunia rangi yangu.
Black.
Alafu mimi sio Mkorea. Mimi kuja kuangalia naenda pale kama Marekani kupresent jeshi ya Marekani. Lakini tuachane na hivyo, lakini ile sehemu ni bado ni kama umeona, nikwambia sasa DMZ ilivyo ni kwenye fence. Sisi tunakaa North Korea, tunakaa South Korea, tunakaa and then tunamwangalia North Korea yule pale.
Yaani mnamwangalia karibu.
Kuna fence yani. Kama hivi umeona ilivyo ile landscape.
Hii.
Umeona ile landscape ilivyo?
Umeona hii?
Kama hivi. Hivi hivi huwa nikikaga asubuhi saa nyingine nakunywa kahawa yangu asubuhi, nimeamka hapa nakaa nikiangalia hivi. Umeona zile nguzo kule?
Kule mbele.
Ndio kwa sema North Korea. Hapo katikati hapa hakuna kitu.
Sasa mliwezaje? Maana inaonekana Marekani na South Korea mnaonekana kama kulikuwa kuna mvutano. Uliwezaje lakini ni system ya kijeshi sasa hii.
Ni system ya kijeshi. Sisi tulikuwa na msupport North, tulikuwa na msupport South Korea.
Kipanki.
Kipanki yuko North. Kipanki yuko North, yuko South.
Yuko South. Wewe ulienda North Korea.
Yuko ni tulienda North Korea.
Enyewe mlienda North Korea. Ndio maana nikwambia kwa
Yeah, so ndio maana nakwambia tulikuwa tunamwangalia Kipanki yule kule yani South, sawa? Lakini sisi tuko na support jeshi ya North. Tuna wanakuja wanafanya mazoezi pia. Hata hivyo kuja kuangalia kuna sehemu nyingine ambazo unaenda unaona kabisa kama tulivyoenda kufanya Iraq evacuation, kuona kuwatoa na tunaenda kutoa wanajeshi wetu, kutoa wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya Iraq.
Yeah. Umeshai kwenda Iraki.
Kwa ile mwaka ambao tunafanya evacuation kipindi ambacho cha COVID na nini, tunaondoa wale watu kwamba je, rais amesema anataka jeshi lote lirudi
Mnaondoa sasa watu wenu waondoke.
Marekani.
Marekani.
Kwa ulienda?
Sasa nilikuwepo kwenye ile evacuation. Kwa hiyo mimi nilienda pale.
Ngoja, kuna vitu viwili.
Yeah.
Ulikuwepo kati ya watu ambao wanakuja kutolewa au ulienda katika watu ambao wanakuja mnaenda kuwatoa?
Mimi nilikuwa niko Marekani, nikapewa orders ya kwenda kule.
Kwenda kuwachukua.
Kwenda kule, kwenda kuwachukua watu.
Kuna ule mndege ule.
Na mimi sikuweza kuondoka na Air Force, niliondoka tu na ndege za kawaida. Tukafika kule, tukawa na Air Force ni kama wameplay big role kwa sababu kwa jeshi ya Marekani kuna Air Force, kuna US Army, kuna Marines.
Yeah.
Kwa hiyo vikosi vyote vikubwa vilikuwa viko kule juu.
Ah, wewe uko US Army.
Sawa. Mimi niko US Army. Kwa hiyo lakini mimi nimeenda kule as specific kama mechanic.
Hauko Air Force.
Mimi natengeneza vifaru vya jeshi.
Ya vifaru.
Hivi vifaru, hivi mizinga.
Bwana, huyu ndiko nayeongea naye, huyu ndo mtaalamu fundi wa vifaru vya jeshi, mizinga ya jeshi, au vifaru vya kila aina, you know that.
Kuna Marekani kuna vifaru vya aina vingi sana. Kuna kitu moja kinaitwa Bradley, kuna moja inaitwa 1068, kuna moja inaitwa Abrams. Viko vingi sana. Kuna Strikers.
Bana, hawa ni watu ambao baadaye tutakuja kuwatumia kwenye nchi yetu ya Tanzania kwenye mambo ya vifaru.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuja kushangaa katika niko shuleni. Nchi ya kwanza Afrika kununua kifaru cha gharama, unajua alikuwa ni nani?
Yeah. Ah.
Idi Amini.
Kifaru cha gharama.
Na Idi Amini alinunua anti-tank.
Eh.
Yaani alikaa hapa, vifaru vingine vikipiga ile pale, ile tanki haibomoki.
Eh. Du! Hiyo noma. Hiyo sio mchezo.
Kwa hiyo kiko kwenye museum na inasemwa kabisa Marekani ilimuuzia Idi Amini, lakini kitu ambacho alishindwa Idi Amini kukifanya kile kitu, alishindwa kuoperate kile kifaru.
Hicho kifaru. Alinunua kifaru cha gharama hapo kukiwasha magia, kukipiga magia.
Kukiwasha ikawa majanga. Sasa hapo ndo tatizo.
Okay, twende turudi Iraq. Kwa mnaenda kwa ajili ya kuwachukua watu Iraq.
Yeah, kwa sababu tulikuwa most of the time tunaweka sensitive items kwenye vitu vyetu.
Ah, okay.
Kwa hiyo kumbuka jeshi lilienda kule, historia ya jeshi limeenda kule, limeweka kambi, likaweka nchi na likawa ina ofisi kabisa. Unaweza ukaenda sehemu jeshini pale ya Iraq, kuna nyumba za wanajeshi, kuna maduka yanauzwa vitu vya Kimarekani, sio vya kwao.
Yeah. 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 Okay.
Yaani unafika kuna kijiji ambacho ndani ya kambi kuna kila kitu cha Kimarekani, products zote za Kimarekani.
Cha Kimarekani.
Kwa hiyo unaweza ukakaa pale ukajisahau kama na hata hela unaotumia.
Ukaona kama huko Marekani. Swali langu lilikuwa ni sehemu gani ambayo ulienda ni hatari ambapo pale ulikutana na majanga?
Sasa ndo hapo unapoelekea sasa.
Yeah.
Tumeenda Kuwait.
Kuwait.
Tulivyoenda Kuwait, hali iliyotokea Kuwait ni kidogo ni kiliwaka.
Kiliwaka. Kiliwaka Kuwait.
Wanakuambia kitu kimoja, tulikuwa kwenye convoy.
Mnaenda ilikuwa ni operation vipi? Ah, okay.
Tulikuwa kwenye convoy, nakumbuka that was a eradication of cockroach, tulikuwa naita hivyo, tuliipa jina.
Return of cockroach.
Yeah, no, eradication of cockroach. Yani ni kama ile eradication, yani kunaua wale mende yani.
Education. Mende.
Tunasema it was like training, kwa hiyo supportive training. Yani unapokuwa jeshini pale, tunapokuwa jeshini hata kama sio vita inapotokea, lazima tunafanya training.
Yeah. Yeah.
Ndio maana tunaenda tunaenda field.
Yeah. Yeah, mnafanya mazoezi.
Kama last time ya mwezi wa 6 ulivyonipigia, nilikuwa niko wapi?
Yeah.
Nilikuwa niko field, nilikuwa nimeenda Virginia, annual field.
Virginia.
Kwa hiyo sisi tunaenda tunafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tulikuwa tumepita kwenye landmine, wakajua ratiba zetu.
Ikawaje Kuwait?
Kuna kitu kimoja kinaitwa OPSEC, hakuna kusema ratiba yako unaenda wapi jeshini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah. Wakajua.
Wakajua, wakatuwekea landmine. Unajua landmine ni mabomu ya chini ya ardhi yanafukiwa yale.
Ah, sijui yani.
Kwa sababu sisi ilikuwa ni training tu, tunaenda na kwa ki training, tunaenda kufanya mazoezi, hatujaenda ki combat.
Kivita.
Lakini sawa, tuna live bullets, tuna nini, utapokuwa umevaa bulletproof na nini, lakini hatukwenda, tulikuwa tuna move from one point to another.
Yani kaya kwa ajili ya vita.
Lakini sisi
Wakatega mabomu ya ardhini.
walikuwa wametega, lakini mimi nilikuwa sikuwa na main convoy, nilikuwa na convoy ya mechanics, maintenance, ndio tulipokuwa attacked.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naongoza kikosi kipindi hicho, nakumbuka nilikuwa staff sergeant, nilikuwa naongoza kile kikosi. Kwa hiyo ni kama kamanda naweza nikakwambia. Kwa hiyo na sergeant first class, na kipindi hicho nilikuwa kwenye poa sergeant first class, yani kidogo unaona kwa ni cheo kikubwa kidogo cha jeshi, ni kikubwa upande wa enlistment.
Uko unapanda. Yes. Hey, ikawaje sasa?
Kwa hiyo nilipoingia pale bana, ghafla bin vu. Kwa hiyo ni kama mimi gari langu ndo liko la katikati, ndo la kwanza linaongoza ile convoy nzima. Kwa hiyo nikacheki hapa kila mtu wa kwangu yuko sawa na nini. Kwa hiyo mimi kwenye Humvee Humvee, gari moja inaitwa Hummer, zile gari za kijeshi.
Yale.
Kama ile gari ambayo umeona nyumbani pale ipo, inabebaga kipindi cha rais pale amesimama anafanya sasa kama ile pale.
Ile.
Ndio sisi tunatumia jeshini hizo gari zetu za kawaida.
Ah, okay.
Kwa hiyo nimekaa pale mbele upande wangu wa huku naangalia ramani yangu kwenye TC nafanya hivi. Ndani ya muda hata dakika 20 tu huku tumeshatembea kama maili 40.
Kikawaka.
Kitu ambacho nilichojisikia, yani niliona, sijui nikwambiaje, yani siwezi kukumbuka hiyo kitu ilikuwaje, lakini kitu ambacho nilichokiona, niliona kwamba nimetupwa sehemu ya pili. Yani nilisikia boom huko. Mimi kitu ambacho nilichokifanya nikaangalia hivi, lazima kwanza, kitu cha kwanza ukizinduka, sikupoteza fahamu, lakini ule mshindo na vile vitu vyote vile pale, nilikuwa nimevaa kofia ya jeshi na nini na zile za helmet zile pale, lakini nilijikuta niko nje ya gari, na ile gari ilikuwa ni full armored.
Ulihamishwa. Yeah.
Nje ya gari ilipiga chini landmine, lakini kwa kushukuru Mungu tulikuwa tuna majeruhi mmoja na mimi mmoja wapo, sawa, nilikuwa majeruhi, nikapata head injury, mgongo nikasumbua kidogo na vitu vingine kama hivyo, lakini pale sana tukajua tuko attacked,
Yeah. Yeah. Yeah.
chuma kikaanza kulia pale.
Wakaanza kushambulia
Kwa hiyo tukaanza kuangalia, kulikuwa na vikundi vidogo hivi, vikundi vidogo, waasi waasi hawa ya.
waasi waasi hao.
Kwa hiyo waasi vidogo, yani unaweza kawa ni vijana ambao wauni wauni wako mtaani ya, wakaanza kushambulia, wakaanza kushambulia bwana.
Wa mtaani, wauni wauni. Wakaanza kushambulia.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu kidogo, ni experience nyingine ambayo ninayo, na pale mara kwa hata kwenye nguo yangu ya jeshini pale unaweza kukuta kuna nimewekewa kuna ile combat medal unakuwa nayo.
Medali hapa.